Hivi hizi ndoa za mke mkubwa na mke mdogo hizi, hivi kwa nini waga zinakuwaga na maneno maneno sana?
Si bitu mbili nataka kitu moja.
Kwani haiwezekani wakapendana? Sababu tuliona Dr. Mwaka na wake zake wanapendana. Kwa nini hizi nyingine kunakuwa na zile ugomvi hapa na hapa, vidongo, taarabu nyingi zinatumwa?
Kama huna wivu basi wewe humpendi mpenzi wako. Sasa wewe fikiria wote wawili mnamuonea wivu mtu mmoja. Mtu mmoja wenu wote wawili. Kwa mwisho wa siku lazima kunakuwa na maneno kidogo kidogo.
Kwa kumwangalia Queendarleen na mke mkubwa, nani pale alikuwa ana ile kumvuta mwenzake,
Kumnyoosha mwenzie.
kumnyosha mwenzi?
Queendarleen kamnyoosha yule dada wewe.
Nasikia ameachwa sasa.
Queendarleen kamnyoosha. Sasa hivi Queendarleen hamtaki Isiaka. Yaani sasa hivi Queendarleen yeye ndo anayamwaga mazima kwa Isiaka. Yaani Queendarleen yeye ndo anamkataa Isiaka, which is not good jamani. Si wamezaa, aende naye amwache vizuri tu, amwache taratibu.
Sasa kisa cha kumwacha kabisa, kumwacha mazima ni nini?
Queendarleen naye kapata mpenzi wake mpya.
Ah, mai.
Ana apartments huko Mikocheni.
Queendarleen huyu.
Asili asili kidogo mchanganyiko na wa ugaibuni.
Lakini mtoto,
Yeah, which is nice. Yeah, ni vizuri kwa ndo na inasemekana.
lakini talaka hatujaona.
Kwa sababu kwa sasa pia mambo ya talaka, Queendarleen anataka talaka. Queendarleen wana wasiwasi gani? Ndio hayo hayo ya Ruby na Anti jamani. Muangalie Mama Kuki na Baba Kuki, mnawapeleka mjini ndugu zetu kina Ruby na Kusa. Which is not bad. Mromba ya nini?
Umeleta kwa Ruby na Kusa hapa.
Tena.
Watamu huko. Hebu niambie kwanza kwa hawa wa Ruby na Kusa. Kwa jinsi ambavyo Mose amesema, anasema alikuwa kwenye mahusiano for almost miaka miwili. Na
We, yani miaka miwili Ruby na Mose IYOBO wana uhusiano, mimi nisijue.
Mose ndo alisema.
Wewe, miaka miwili mapenzi, milima na mabonde. Mmepanda milima, mmeshuka mabonde. Sisi tungeshajua hakuna mwenye uhusiano pale wa miaka miwili. Yaani mpaka nyinyi Carrymastory mnaamini hilo?
Sasa wamesema wao, lakini
Si wanasema tu. Hamna pale. Yale mapenzi ndio kama kuanza yaanze sasa. Ya. Ni kwamba walichelewa tu kutonywa kwamba nyinyi mtatrendi, amsheni. Kwanza Ruby hata sura yake wala haonyeshi. Yaani hayo mapenzi waanze sasa hivi. Sura yake yenyewe Ruby ukimwangalia anaonyesha kwamba ndio kwanza tunaanza kuzoeana sasa hivi na Mose IYOBO. Ukiangalia kuna clip moja iliruka ya Wasafi. Mose IYOBO alizungumzia vile ambavyo kwa nini Ruby amefunguka. Alivyojibu unajua kabisa hapa uhusiano hamna, ila wameambiana warushe roho. Which is not bad. Kwenye industry hii sio mbaya. Japo
nataka kuniambia hapa kuna kutumiana kati ya wawili
wanatumiana.
hapo kwenye mahusiano.
Kwani unaitwa ni kutumiana? Wanarusha roho. Yani wanarusha roho. Yeah.
Na nimeona interview ambayo Ruby amefanya hivi karibuni akisema kuwa mzazi mwenzake Kusa hajawahi kumhudumia mtoto wake since alivyokuwa na miezi kadhaa mpaka sasa hivi ana miaka miwili. Kwa jinsi ambavyo unaiona inawezekana ni kwamba anti anamzuia Kusa kutokumhudumia mtoto wake au ni vipi?
Habari nilizonazo ni kwamba Ruby na Kusa walivyogombana kipindi kile hawajakuwa na maelewano mazuri mpaka sasa. Na ni kwamba Ruby pia anamkatalia kata kata Kusa kuona mtoto. Sasa kwa namna hiyo mtoto sijui anakuwa anahudumiwaje, labda inabidi Kusa awe anatuma hela. Labda. Lakini habari nilizonazo mimi ndio hizo. Sasa tayari ukishaona mama anafanya hivyo, sasa baba anakuwa kwenye nyakati gani? Maana mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Na yeye mwenyewe Kusa pia anakosea. Wewe si unajua umezaa naye mtoto. Namba ya Ruby si unaijua. Wewe tuma hela tu alafu tulia uone kama itarudishwa muamala. Wanaume ndo hapo tu wanapojisahau.
Asa makato makubwa.
Basi amfate.
Okay, na nimeona pia kwa Mose, no, Yes, Mose pia naona kuna maneno anayatupa kwa mwenzake huyu kuwa analelewa pale na nini, yeye ni kama mwanaume tu, yani hafanyi chochote, analelewa na anti. Kwa jinsi ambavyo unaiona na kwa jinsi ambavyo mahusiano ya anti na Kusa unavyoyaona, ni kweli kuwa anti ndo anamhudumia Kusa na si Kusa anamhudumia anti?
Kusa mwanamuziki yule jamani, hebu tumuheshimu. Kusa ni mwanamuziki.
Mose kamwombea show kwa Zuchu.
Lakini ukiangalia kwenye kipato, anti kidogo ana kipato kikubwa. Lakini Kusa naye ana kipato chake. Ana kipato chake. Na ukimwangalia Mose na Ruby, ase tupate hata selfie basi huko chumbani.
Watu hamjapostiwa na watu wapo kwenye mahusiano ndani ya miaka miwili.
Yaani napata picha wakisogeleana wale wanasogelea, jamani.
Hebu niambie picha gani unaipata kwanza, hebu niambie.
Yaani kama vile paja la Ruby linanyanyuka juu hivi. Alafu Mose analishika. Pa! Utajua. Ila nzuri, nice.
Unamjua una Okay.
Nice.
Ruby atakuchamba, unamjua Ruby vizuri wewe.
Kwani mimi namfanya nini Ruby? Mimi sinaelezea tu yani jinsi ambavyo itapendeza, itakavyovutia. Yaani napata picha. Napata picha.
By the way, nilisikia sijui ni interview alifanya anti akitamani kuwa siku moja wakutanishe wao kapo ya
Tulimhoji sisi kwenye ICU na aliongea kwamba yeye hana neno. Hata kama wameanzisha uhusiano kweli hana tatizo. Na yani hana neno kabisa na linaloendelea. Na kwa mpango wake yeye, kwa maisha yake yeye, anaamini yeye na Kusa watafika mbali. Sasa hapo sasa ndo namtibua nywele Ruby. Maana Ruby naamini anaamini Kusa atamshinda, atarudi kwake. Na ndio maana kipindi chote hicho Ruby hajajitangaza na mwanaume hata siku hii. Akiamini Kusa atarudi, ndugu yangu. Hujaugua kichaa. Na mama Kuki ndo kamshikilia hataki kuelewa. Hatari.
Okay, kwa zile stories za chini chini ambazo huwa nazisikia, nasikia Ruby ni mkorofi mkorofi sana, ndio maana anashindwa labda kuishi na watu na vitu kama hivyo. Hili ni kweli?
Inasemekana kwamba ana ukorofi fulani ambao mimi siamini. Nishafanya kazi na Ruby mara mbili tatu, mbona she's humble? Sidhani kama ni mkorofi wa staili hiyo.
Nasikia huko nyuma ashakumpiga kofi moja tu Kusa.
Alimpiga kofi moja Kusa mbele ya wanaume 100. Ruby sio mchezo. Studio hiyo unaambiwa.
Okay.
Kwa hiyo Mose inabidi akae mkao wa kutulia.
Ila kwa kumalizia kwenye haya mahusiano ya watu wanne, unadhani kuna nini ambacho kinatakiwa, labda kuna kitu kinatakiwa kwenye upande huu fulani kwenda kwa upande huu, au ni nini hasa unadhani kipo hapo?
Kitu kinachotakiwa sasa hivi ni kila mtu amke afanye mambo yanayolingana na brand yake. Kwa sababu trending ndio hiyo hapo. Waitumie vizuri. Waitumie vizuri. Makuki akifanya movie zake au kina nani Kusa unaona sasa nilikwambia yale mambo. Kusa na Ruby wao wameshaingia studio. Kwa hiyo washaanza kula hela za YouTube huko.
Kusa kamuimba.
Kwa hiyo baba Kuki na mama Kuki nao washtuke. Washawapeleka mjini watu. Yaani kifupi hapa Kusa na Ruby wamepelekwa mjini. Ukiangalia mpaka sasa hivi Kusa na Ruby tayari wana nyimbo zao, washatoa. Ina maana kuna hela wanaipata kupitia YouTube. Sasa baba Kuki na mama Kuki washtuke na wao warudi kwenye brandi zao basi. Tuone mambo ya movie, tuone baba Kuki sijui ana shule ya dancing. Hivyo.
Kusa katoa nyimbo amemuimba Mose vijembe vile, tunasikia mtu mweusi kisauti na nini, natoa nyimbo sasa uje kukata mauno na nini.
Ila sauti ya baba Kuki utata.
Sauti mwenzangu, hebu niambie kwa. Yenyewe ile.
Mkorofi yule. Ile nyembamba sana bwana. Nyembamba sana.
Hivi anaongeaje? Hebu kwanza muige kwanza anavyoongea.
Hivi kikawaida kawaida anaongea besi. Ila akisha ifika kwenye mic.
Unajua mimi.
Ila Mose ni mtu mzuri sana. Mstaarabu. Kuna siku aliwahi kuni drive kutoka Mkuranga mpaka Temeke. Ya mtu mzuri sana Mose, anaipenda kazi yake, anajivunia kazi yake na anaweza kudensi Mose.
Ila asijichanganye sana mpaka watu wakasahau nini ambacho ya yeye ni famous dancer, he has to be there. Hivyo.
Anyways, umbea mpya labda wa mjini ambao hatujui kwenye CU, I mean CU, yes, ICU, oh, kumradhi. Mnaupika sasa hivi, Watanzania wasubirie kwa hamu. Tupe exclusive kwanza.
Yuko mwanamke mmoja ambaye amezaa na Romy 3D, mume wa Shishi. Huyo mwanamke analalamika kwamba kwa sasa hapati matunzo na mtoto wao sasa hivi ana miezi 4.
Miezi 4.
Kwa hiyo sisi kama ICU tumelichukua hili, liko mezani, so hopeful litakuja vizuri kwa Watanzania.
Sasa Mai, mimi
Na wakati naongea haya nasikia mapigo ya moyo yanadunda.
huwezi ukaniacha. Mtoto ana miezi 4. Unataka kuniambia huyu mtoto amepatikana ndani ya ndoa, ndoa ikiwa tayari, sio?
Sasa hayo sisi kama madaktari tutawaletea kesi kamili, kesi nzito kwenye ICU Ijumaa ijayo. Hamna kukosa. Pale sasa ndo tunadadavua yupo, yuko wapi? Tunakufa.
Yaani kama namuona Shilole.
Shilole ni dada mzuri sana, hana neno na naamini anatambua. Hivi ndio vizaazaa vya wanaume. Ukiwa mke inabidi umbebe mwanaume kwa mapana na marefu. Ya, yeye kashaamua kuwa mke wa Romy, inabidi kila kitu akipokee. Lakini inasemekana pia Shishi naye habari hizi anazo.
Anajua kuwa Romy ana mtoto mwenye miezi 4 na mtoto huyu amepatikana ndani ya ndoa lakini na mwanamke mwingine. Mbona nikataa Mai?
Mimi sijasema anajua habari hizi. Mimi nimesema Shishi yani yeye anajua jinsi ya ICU tulivyo imara, hatukwepeshi.
Ila una
Lakini hizi habari za anajua habari zetu sisi Shishi kwamba ICU sio watu wa kupendelea au kuonea mtu. Kwa hiyo tutazileta clearly.
Shishi na ule mwili wake jamani.
Shishi hana baya, Shishi hana neno. Ukimzungumzia Shishi unazungumzia mwanamke ambaye anajituma bila kujali lolote lile. Anachoangalia amepata hela yake hivyo tena ya halali.
Sasa kwa hayo yanayoendelea, kwa hiki ambacho kimetokea, unadhani ndoa itakuwepo tena?
Hey, ndoa ipo bwana, ndoa ipo pale pale. Ndio maana nasema Shishi ni mwanamke anayejielewa kwa mantiki kwamba anajua mwanaume anavumiliwa vipi, ndoa ikoje. Kwa sababu hata kama ndio kapata mtoto wa nje Romy. Kwa hiyo mwanaume akipata mtoto wa nje, wewe mwanamke unamwacha. Sasa utaacha wangapi?
Sasa Romy naye kakosa nini kwa Shishi? Hem, tujadili kwanza mimi na wewe sasa. Dada watu kaumbika mzuri, mtafutaji. Romy cha kumtoa nje kumpeleka huko kwenda kutafuta chengine, kakosa nini kwa Shishi?
Mwenzangu. Romy naye mdogo wangu, yaani hata kusema sana siwezi. Wacha tu niende kwenye upasuaji. Wacha tuende kwenye upasuaji, kwenye ICU wiki hii. Tutaongea more and more na tutaonyesha, na kama ilivyo kawaida yetu tunawapa risiti tu. Yes.
Okay, mimi nasubiri risiti kutoka kwa hicho ambacho kinaendelea na nini. Sasa nadhani nisikilizishe simu ya Mai iko wapi jamani?
Simu yangu iko wapi? Au nataka nikusikilizishe kidogo? Kidogo. Kidogo jamani.
Bana hapa hatuwezi kutoka, mambo ni buli buli.
Namalizia.
Hem, tuonyeshe kwanza.
Kidogo, kidogo tu nikusikilizishe.
Sema Romy naye mdogo mdogo naye, lakini mambo yake mambo huyo huyo, nipe huyo huyo ambaye atakunipa.
Unamtaka Ruby tena au unamtaka Romy? Wewe.
Nionyeshe bana.
Ngoja nikusikilizishe kidogo.
Hatuwezi kuondoka hivi hivi.
Jamani, lakini haya si mambo ya ICU haya.
Sema na wewe mpana.
Mi hili ndo pambe langu. Mi gorofa sina.
Bolingo ikakushinda kana uje kwenye umbe.
Mimi siwajawahi kushindwa kitu.
Umbe unalipa kumbe. Hem, tuonyeshe kwanza, tusikilizishe.
Utakosa yote.
Mai unatumia simu hii nitegemea tuonyesha macho matatu Mai.
Hii hapa simu ya kazi hii ndugu yangu.
Simu ya kazi.
Wewe unataka niende na macho matatu site mbio zenyewe zile.
Mai, simu ya kazi ndio hivyo, protector nayo imepasuka pasuka.
Alikuwa anakutambulishaje sasa Romy?
Pale watu wote walikuwa wanajua mimi ni mwanamke wake, rafiki zake ambaye ni wa pale pale ofisini walikuwa wanajua mimi ni mwanamke wake.
ambaye ni mwanamke tu, tuseme kama wa nje tu hivyo.
Umeshamtaja na Shishi, je, ushawahi kumjua habari zake na Romi?
Yes, naomba.
Au ushawahi kukutana na Shishi?
Mai, mbona una pause jamani? Hem, nimalizie hapo. Ushawahi kukutana na
Tukutane kwenye ICU, tukutane kwenye ICU.
huyo mwanamke mwenyewe sasa?
Na wewe ndo mwanamke mwenyewe sasa.
So
Hana baya.
umetuacha njia panda mama.
Tukutane kwenye ICU. Jambo letu moja tu mji huu kila Ijumaa. Ikifika saa 1 tunaonekana kwenye ICU. Ikifika saa 2 tunakutana kwenye peji ya Carrymastory, kwenye peji yangu Maimatha Jesse. Umo umo tu tunamalizana.
Sawa Mai, nazima simu yako mara moja niangalie vizuri.
Hii simu ya kazi.
Naiangalia tu rangi yake.
Wewe mtoto, utakuja kuangalia mama zako bure.
Naangalia simu Mai, ujue we mtu mkubwa jua. Mai TV.
Unaona hii simu? Unaona na hii kompyuta hapa? Hizi akija mgeni yoyote haruhusiwi kugusa kwa sababu zina nyaraka za madaktari. Unapozungumzia nyaraka za madaktari ni siri za karibia nchi nzima. Sasa hazipaswi. Nyingine imethibitishwa, nyingine haijathibitishwa, na ndio maana habari zetu inaposemekana tunasema inasemekana. Yeah.
Anyways, sawa, umenikatalia kushika simu yako. Mimi nataka niangalie tu simu na nikuchambe. Simu rafiki yangu, simu protector imepasuka kioo.
Hii simu ya kazi.
Wewe nawe.
Hivyo siku ile wakati tunakimbia tulikuwa nayo.
Simu ya kazi ndio ijali.
Unajua siku ile tumekimbia kwanza kwa bahati mbaya tu. Yaani siku ile tumekimbia kwa jamani hii simu. Ngoja kwanza. Hello Msigwa Ikulu. Basi unaona.
Okay basi, la kumalizia labda kwa watu ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, wanapenda kipindi ambacho mnakifanya pia, neno kwao.
Tunawapenda, tunawapenda tena. That's it. Sisi hapa maneno machache, hapa kazi tu. Tukutane huko kwa manesi wa zamu, tukimbizane we, tupate umbea, umbea wenye uhakika ndio raha kwetu. Yeah.
Niliona kuna siku mlikuwa mnazungumzia mikweche ya wasanii. Mimi nataka nikitoka hapa niangalie mkweche wako.
Twende.
Ndio tunatoka.
Mbona pambe tu? Twende, kwani ushamaliza? Ndio umemaliza?
Au nenda kwenye mkweche.
Twende, twende, twende.
Sijaona gari lakini pale nje.
Twende wewe, twende ukaone.
Bajaji zimepaki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.